Unaambiwa Papa Francis basi hali yake ni mbaya, na hivyo tumuombee kwa sababu jinsi inavyoonekana bwana, tunaweza tukamkosa kabisa. Unaambiwa bwana Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 amelazwa hospitalini kutokana na matatizo ya kiafya. Alilazwa katika hospitali ya Gemelli huko mjini Roma mnamo Februari 14 mwaka 2025 baada ya kuugua maambukizi ya mfumo upumuaji zaidi ya wiki moja. Awali aligundulika na ugonjwa mkamba bronchitis, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya na kugundulika kuwa ana nimonia ya mapafu yote mawili, yani nimonia bilateral. Hali hii ilisababisha madaktari kubadilisha tiba yake ili kukabiliana na hali ya changamano ya kiafya yake. Chanzo cha ugonjwa huu kinaelezwa kuwa ni maambukizi ya aina mbalimbali ya vijidudu katika njia za upumuaji, yani pulmonical infection, ambayo yanaweza kusababishwa na bakteria, virus ama fungus. Hali hii imekuwa ni ngumu kutibu kutokana na historia ya matatizo ya afya ya Papa Francis, ikiwa ni pamoja na kuondolewa sehemu ya pafu lake la kulia alipokuwa kijana. Licha ya changamoto hizi za kiafya, Vatican imeripoti kuwa Papa Francis yupo katika hali ya utulivu na amekuwa akipumzika vizuri na kuendelea na shughuli kama kusoma na kuomba. Hata hivyo, matukio yake yote ya hadhara yamefutwa hadi Jumapili ijayo ili kumpa muda wa kupona ipasavyo. Kwa hiyo bana, ndo hivyo, hali ya Papa Francis sio nzuri. Anaonekana kuwa ni mtu ambaye anaumwa mara kwa mara. Na hapo kama umesikia hili swala la matatizo ya upumuaji limekuwa likimtesa kwa muda mrefu sana, na kutokana mwili wake ulishawahi kutolewa baadhi ya viungo. Kwa hiyo bwana, ndo hivyo, toka kwa akiwa kijana ni mtu ambaye amekuwa akitolewa tolewa vitu. So bana, drop comment hapo chini utuambie nini mtazamo wako. Je, unajifunza nini kutokana na hii hali ya Papa Francis licha ya kuwa ni mtu ambaye anaingia kwenye headlines kutokana na misimamo yake ya kuwaunga mkono wale washiriki wa yale mambo. Vipi msimamo wako? Je, unatamani kumuona Papa Francis anarudi na kuendelea na misimamo yake ile ile ya kuwatetea wale watu, ama ndo na wewe unataka kuomba kama wanavyoomba wengine? Drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. So kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, lakini kutana notification. Bye bye.